Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi inayoitwa Moyo Mpweke. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Joyce aliamua ajitoe mzima mzima tu kuhakikisha kwamba anachatika ipasavyo na Paul mpaka usiku mnene. Ilipofika saa 6 usiku, Joyce akaomba aachwe ajilaze na Paul akaomba siku ya kesho yake wapate mtoko, lakini Joyce alikataa. Paul alikubali na kuagana, kisha simu ikakatika. Sehemu ya tatu mwendelezo uko hivi. Kikubwa endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kupitia Emotion Worlds, simulizi za sauti. Karibu katika sehemu ya tatu. Siku hiyo Happy hakuwepo, kwani majira jioni alirudi nyumbani kwao. Happy alikuwa ni mwenye furaha isiyoelezeka. Ndoto yake ya kufunga pingu za maisha na Paul tangu alipomuona kwa mara ya kwanza sasa ilifikia patamu kabisa. Kipindi wapo shule, Paul hakushughulika naye kabisa, lakini wakati huu alimchangamkia na kupiga naye stori kadhaa. Hii ikampa imani kwamba yajayo yanafurahisha. Ana vile vile aliendelea kuchekelea kila alipoona mtu sahihi ndiye anakwenda kuungana na familia yao. Alifahamu vyema ya kuwa moyo wa Paul haukuchagua. Yule wasiyemtaka ndiye Paul alimpenda, tena kafa kaoza. Kesho yake mama yao alimvuta Ana na kumfahamisha mambo aliyoelezwa na Paul. Ana alibaki mdomo wazi, kwani alidhani tayari Paul ameshavutiwa na Happy, kumbe haikuwa hivyo. Masikini moyo wa Paul ulinasia kwa Joyce peke yake. Ulifungwa kwa minyororo ya mapenzi. Mama alionyesha kuafiki Paul kufanya chaguzi atakayo, lakini Ana alishauri kuwa hamfai au hilo chaguzi halimfai kabisa. Mama alipouliza sababu ya msingi, ndipo Ana akajiuliza kumwambia kila kitu na kwa namna kaka yake alivyokataliwa na kufurushwa. Hakuacha kueleza uharibifu pamoja na kuumia kwa Paul kuwa chanzo ni hasira dhidi ya Joyce. Mama alibaki bila neno. Kijana wake alikuwa kwenye upweke wa moyo. Joyce ampendaye hamtaki hata kidogo. Halafu Happy anayempenda hataki kuupokea upendo wake vile vile. Kichwani akabaki kuwaza na kuwazua ni njia ipi atakayotumia kumsaidia, lakini alikosa jawabu. Kuna upande aliona wazo la Ana ni sahihi, lakini pia kuna upande wa pili wa sarafu alitamani kuona anaheshimu hisia za Paul, kwani Paul ilionyesha dhahiri kabisa furaha ingemtamalaki endapo tu angemnasa mtoto mzuri au mrembo mzuri Joyce. Bwana Sewa alitoka akiwa na Paul. Walifika mpaka Bagamoyo ufukweni katika hoteli moja kubwa hivi ili kupunga upepo. Akili ya Paul ikasawajika na kutulia, lakini mawazo juu ya Joyce hayakubanduka. Kila alikokwenda yalimtafuna mithili ya fisi na mfupa kondoo. Mzee alidadisi machache na kukubali kijana wake apambanie penzi kwa mtu anayempenda, asiliache hivi hivi liende. Bwana Sewa akamtakia heri mtoto wake na kusema watakapokaa chini na Joyce pamoja na kuyaweka sawa, basi yeye atamaliza yaliyobaki. Paul akapata nguvu ya ziada. Kauli ya baba yake kuunga mkono yeye kumpenda Joyce ilimfanya ajiapie kivyovyote vile kwa gharama yoyote ile mpaka wanarudi nyumbani akiwa amempata Joyce. Basi ule muda wa matembezi uliisha. Kiukweli Paul alijisikia huru sana. Kichwa chake kilikuwa ni chepesi sana, isipokuwa tu kimemkumbuka mrembo Joyce. Siku ya pili mzigo wa Paul kuwasili nchini Tanzania ilifika. Alipewa ujumbe kwenye barua pepe, yani email, kuwa mzigo umefika Dar es Salaam. Alifurahi sana na kurukaruka kwa shangwe mithili ya ngiri aliyechanganyikiwa baada ya kudunguliwa na risasi kwenye meno yake.
Kampuni ya usafirishaji walimletea mpaka mlangoni. Bidhaa zote zilifungwa vizuri ndani ya boksi dogo lililopigwa nembo ya duka aliloagizia. Alivuta na kuingiza ndani, alikata utepe na kuzuia udanganyifu na kukutana na harufu nzuri ya upya wa vitu alivyonunua. Akaanza kujipanga ni vipi ataweza kumwambia Joyce ili amfikishie vitu hivyo, kwani haikuwa rahisi kukutana na Joyce ambaye alikuwa akimtesa kwa kuzuia wao kukutana. Paul angefanya nini zaidi ya kukubali tu, kwani Joyce alitishia kuvunja laini na kumwacha ateseke, yaani kutopatikana kabisa hewani. Paul akasalimu amri na kukubali kupelekeshwa kama atakavyo Joyce. Paul alizoea hali hiyo na kukutana na mtu amshauri, la sivyo alikuwa tayari kuzichapa kama si kumvunjia heshima mhusika. Kweli mapenzi yana nguvu mno. Mtu shababi, pande la mtu miraba minne, anaweza jikuta anajiliza kwa mwanamke wa kawaida tu ambaye hajai hata kwenye kijiko. Kiukweli Paul alipatikana na kukamatika bila kufurukuta mbele ya Joyce. Kiufupi hakusikia kitu, alikubaliana na msemo wa haya mapenzi acha niue, yani ponde ponde, yani finyange finyange kama nyanya, nishindwe hata kufanya chochote. Paul alikuwa fupa la nyama, anagugunwa tu na mbwa bila ubishi. Alijikuta akitumia nafasi hiyo kuomba sana waonane na Joyce, kwani alihitaji kumkabidhi zawadi zake mwenyewe kwa mikono yake miwili. Joyce kama kawaida yake aligomea wazo hilo, kitu kilichozidi kumnyong'onyeza moyo wa Paul. Paul atafanya nini zaidi ya kukubali? Alipohimiza sana kuwa zawadi zake hana sehemu nyingine ya kupeleka, bali aliagiza kwa ajili ya kukadiria tu uhusika au urembo wa binti Joyce. Joyce akamwambia kwamba apakie kwenye gari ya Anna ili apelekewe kazini kwao. Jambo hili lilimuuma sana Paul, yani lilimuuma mara elfu zaidi ya awali. Paul akakataa na kukubali hilo. Alijua Anna hawezi kumpelekea zawadi hizo, kwani alionyesha njenje za kutoridhia yeye kuwa na Joyce. Paul akachekecha akili yake na kuita usafiri na kutoa maelezo yote mpaka kumfikia mhusika. Hakumwambia Joyce kuwa amebadili wazo. Aliagizwa alifikisha mpaka mlangoni nje ya ofisi ya Joyce na kumkabidhi. Joyce alijua tu ni mzigo kutoka kwa Paul. Kabla hajakata shauri kama achukue au akatae, aliagizwa hakuwepo tena. Alilitazama boksi hilo vyema na kuiona nembo ya kampuni iliyoonyesha mzigo huo umetoka wapi. Alisoma haraka, lakini macho yake yalipokita kwenye maneno Pretoria, South Africa, akapata shauku ya kujua ni vitu gani ambavyo Paul amejidhatiti na kumwagizia toka South Africa. Licha kwao kuwa vizuri kifedha, lakini kwenye hili la kuagiza vitu kutoka nchi za nje hakuwahi kufanya hata kidogo. Akalibeba boksi mpaka ndani na kulifungua. Hakuamini pale alipokutana na gauni apendalo, saa nzuri ya dhahabu pamoja na hereni alizozipendelea kuvalia. Mapambo ya dhahabu yaliyonakshiwa kwenye vitu hayakuwa ya dhahabu za kugushi au kupakwa kwa ulimi, la hasha, ilikuwa ni dhahabu original mtupu. Alivitoa na kuanza kujaribu kama vimemtosha. Kila kitu kilimkaa vizuri. Wakati akiendelea na hayo, mlango ulifunguliwa na Anna alijitosa ndani. Alianza kumpongeza huku akisifia kuwa shoga yake anajua kuchagua. Joyce alipokea shukrani hizo, lakini hakumwambia ukweli kuwa ni kaka yake aliyejipinda mgongo kumletea hivyo vitu. Paul hakuuliza kama Joyce kazipata hizo zawadi ama la. Alitulia kama asiyejua kitu. Moyo wake ulitulia na kupenda alichofanya kwa mtu ampendaye. Jioni Joyce alipigilia mtoko mpya, na kwa vile ulidamshi, basi akashirikisha picha na rafiki zake kwenye status zake. Alikiwasha kweli kweli huko kwenye status. Alisifia na kuandika maneno mafumbo kumshukuru aliyeweza kumnunulia.
Paul alipoyaona maneno hayo akafarijika. Joyce alicheti naye na kumshukuru kwa zawadi zake nzuri. Kwa Paul haikuwa chochote, lakini kushukuriwa na dada huyo ampendaye basi ilikuwa ni faraja tosha ndani ya moyo wake. Happy alizidi kuimarisha ukaribu wake na Paul kila siku, na Paul hakuweza kuukataa tena. Taratibu akaanza kujikuta akimruhusu awe huru kwake. Kila alichoshauri Happy basi Paul hakutumia nguvu nyingi kupinga, akaanza kukubali pigo zake. Kwa Happy alikuwa kasogezewa kete muhimu, kete ya kumpa ushindi wa nguvu, kwani alifanikiwa kumteka Paul. Ilifika hatua wakaanza kutoka pamoja na kwenda baadhi ya sehemu kupata vinywaji na maongezi mengine nje ya utani. Paul alichukulia uzito zaidi mpaka Happy akajisemea kwamba huyu si yeye, huyu aliyekuwa akinisusia niongee naye, alikuwa akinitenga na kuwa peke yangu. Basi Happy alifurahi sana moyoni na kujiapia kushikilia hapo hapo ili Paul asitetereke na mwanamke mwingine. Akajiona kwamba kamkamata kijana wa watu, kwake ahemi, hapumui wala kufurukuta. Amefumbatwa kwenye kiganja na hakuna upenyo kuchoropoka. Paul ndani yake mzani wa kumpenda Happy uliokuwa chini kabisa ulianza kupanda juu taratibu na kufanya mzani wa Joyce kuanza kushuka chini taratibu. Hakuna asiyependa kufanyiwa vitu vinavyoonyesha kujali, kuthamini upendo wa mtu. Hata Paul aliona yafaa kumpenda ampendaye. Alikubaliana kwa asilimia zote kwenye ule msemo usemao kwamba mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Bullshit, just bullshit. You have to love someone who can love you all the time, who can treat you and who can feel empathy to you all the time in each kind of situation. Kwa hali zote, iwe mvua iwe jua, mtu anakupenda. Sasa kwa nini usimpende? Lakini jambo moja lilizaa jingine. Wawili hao kuanza kutalii maeneo kadhaa ya kusafisha macho wakiwa peke yao. Wakajikuta wakiangukia penzini kabisa. Fukwe zote zenye starehe waliweza kuhudhuria, kurusha roho mpaka Happy akafanikiwa kumtunuku tunda Paul. Paul alitarajia yote hayo. Akajilia na kusifia kwa maneno mazuri kuwa anampenda yeye na asiwe na shaka. Happy akajisikia furaha sana. Shida zote na manyanyaso katika mapenzi akaviona waliumbiwa watu wengine na si yeye. Akajipongeza kuwa baada ya dhiki ni faraja, na faraja yake ilimfikia. Maisha ya wawili hao wakiwa penzini yalimfanya Paul kusitisha kabisa kumsumbua Joyce. Kwa raha alizozipata basi hakutamani kuzirudia shida na kebehi apokeazo toka kwa Joyce. Ana alipokuwa akiwaona basi shangwe shangwena tena la ushindi alilipata. Happy akajihisi ni malkia aliyekuwa bado kuwekwa hekaluni kula maisha na mfalme wake. Moyo wa mtu ni kichaka sana. Nje unaweza kudhani kwamba ni sehemu salama, kumbe ndani pamejaa nyoka na wanyama wakali na panafaa kukimbiwa haraka sana, kwa sababu it's like a dangerous location. It's like a darkness in the jungle. Yani mtu nje anakuonyesha kwamba kuna uhai, lakini ndani ya moyo wake, ndani ya mtima wake ni hatari sana. Basi moyo wa Paul ulijificha sana na ulificha jambo zito mno. Wakati wote anarusha roho na kuonyesha kumpenda Happy, basi haikuwa ni kweli. Bado moyo wake ulikuwa ndani ya sahani moja na Joyce. Kuwa na Happy ilikuwa ni sehemu ya kupoozea maumivu yake tu ambayo ilikuwa ni makali. Joyce alikuwa akimsababishia kila uchao. Maneno kukatisha tamaa yalimfanya kuwa na simanzi chungu mzima. Hivyo alipoona Happy anajilengesha, akampokea ili aweze kutoa furushi lake la manyanyaso na Joyce. Bahati nzuri, kwa siku zote alizokuwa na Happy kwenye huba motomoto, aliweza kujiona mwepesi na tofauti sana. Kichwa kilikuwa ni safi na furaha ilianza kujionyesha, nuru ilianza kurejea katika uso wake.
Paul alipofanikisha kilichomleta kwa Happy, alijihisi tayari kabisa kurudi kule anakopenda mithili ya mbuzi na zizi lake. Hakujali kama ataumizwa tena, lakini furaha yake ni kuna mtu roho yake inapenda ndiye anakuwa karibu yake. Mama Paul alipoendelea kuuliza mbona siku zinaenda tu halafu kijana wake anashindwa kutekeleza ahadi yake ambayo amemwahidi, ahadi ya kuja kumtambulisha mkewe mtarajiwa, bado ilikuwa ni gumzo kubwa. Kila mtu akatamani Paul afanye upesi. Mama alipowabamba mara nyingi kijana wake wakivinjari na Happy, akafikiri labda mwanae amebadili uelekeo, kumbe sivyo. Paul alikataa na kusema atamleta Joyce na si Happy. Mama alimwonea huruma sana binti wa watu, kwani alionyesha kumpenda kijana wake kwa dhati sana, kujitoa katika moyo wake kumpa mtoto wake kila kitu. Lakini Anna aliitwa kushirikishwa hilo jambo. Mama, kwani cha ajabu ni kitu gani? Nimeshasema namleta Joyce kumtambulisha, huyo mwingine mimi simjui, mnamjua ninyi. Aliongea Paul huku akicheka kivivu. Ehe, na Happy je? Anna akadakia. Mimi nampenda Joy, full stop, na huyo ndiye atakuja kutambulishwa hapa. Ehe, sawa baba, huyu binti wa watu Anna, ukamwambia ukweli tu, asiweke matumaini kwa jitu lisilothamini upendo wake, asisubiri maumivu makubwa baadaye. Mama aliongea kwa uchungu sana na kuondoka eneo hilo. Kiukweli hakupenda kitendo cha Paul kutupa jalalani upendo wa mtu anayempenda kwa dhati. Paul aliutemea mate na kusigina kwa mguu upendo wa Happy, akidai kwamba ni wa kinafiki tu. Mama yake alikubaliana na chaguo la mwanae na kuahidi kutoingilia kitu. Anna alifanya hivyo, alimfahamisha Happy bila kuficha kitu kuwa kaka yake ametamka mbele ya familia kuwa anakusudia kumwoa Joyce na si yeye. Happy aliumia sana kusikia hivyo, lakini ndiyo ulikuwa ukweli mtupu kutoka moyoni mwa Paul na hakuwa na nguvu ya kupinga. Nimeshaongea naye kitambo tu, hata usijali, nalijua hilo, aliongea Happy huku akilazimisha tabasamu. Anna alishtuka na kutoamini maneno hayo. Happy alionyesha kutoshtuliwa kabisa, lakini moyo wake ulikuwa ukivuja damu mbichi ndani kwa ndani. Akagundua kwamba alichotaka Paul kutoka kwake tayari alikuwa kashapata na kumwachia maumivu tu. Hakulaumu mtu yeyote kwamba labda ndio chanzo cha yote, bali ni yeye anayempenda mno. Hivyo alijiona anastahili kuumia, kwani siku za nyuma Paul aliwahi kumkataa wazi wazi, lakini yeye ndio kwanza alizidi kushupaza shingo yake kuwa king'ang'anizi. Happy alionyesha kukubali kila jambo, kitu kilichozidi kumuuma Anna kuliko hata mhusika mwenyewe. Anna na mama yake walikuwa wanamuonea huruma binti wa watu Happy, kwa sababu wao ni wanawake pia, wanayajua maumivu ya mapenzi. Kweli, mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Hii ni simulizi ya Moyo Mpweke ambayo inaendelea kutufundisha na kutuelimisha mambo mengi sana kupitia sehemu hii ya tatu na sehemu nyingine zote ambazo zitaendelea kuikujia. Endelea kusubscribe na kulike bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata simulizi zetu. Basi kesho yake Happy aliomba sana wakutane na Paul, lakini Paul kwa bashasha zote naye alihitaji kwenda kuweka wazi jambo lake, hivyo akakubali wito. Walikutana kwenye lodge ya upendo kabisa walipokuwa wamezoea kukutana. Nyuso zao wote zilionyesha kukosa raha kabisa. Tabasamu liliwanyauka na minuno ikatawala. Najua umeujua ukweli wote, ndio maana tupo hapa, sio? Paul aliongea na kukata funda moja la juisi yake pendwa ya embe. Ndiyo, lakini why baby? Alianza kulalamika Happy huku mikono yake ikianza kuparaza juu ya viganja vya Paul vilivyokuwa juu ya meza. Sauti ya kipole yenye kukaribia kulia ndio ilimtoka dada huyo mpole. Kila kitu unapenda kuniuliza why. Mimi nampenda sana Joy na nilikwambia tangu kitambo, lakini najua baby. Sorry. Basi, lakini mimi tayari nimeshaanza kualika my friends wajiandae na ndoa yetu. Kati yetu mimi na wewe. Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Yaani tumedate wiki ngapi? 2 tu. Umeanza kutangaza kwamba tuna ndoa yetu. Je, ingekuwa ni miezi mingapi? Paul aliropoka. Ndio baby, na yote nimefanya juu yako kwa sababu nakupenda. Sema unapenda ndoa, sio unanipenda mimi. Ungekuwa unanipenda mimi, si ungenishirikisha kwanza juu ya hili. Hivi ndoa unaijua wewe? Sema unapenda Sheila. Happy akajiona mkosaji katika hilo. Uso ukakosa raha kabisa. Kweli nimekosa. Nisamehe sana baby. Nimekosa mimi jamani, lakini usiniache please. Naomba usiniache mwenzio, nakupenda. Nitaishije bila wewe? Happy akaanza kumbembeleza Paul. Macho yake yalilenga machozi kiasi kwamba angeminya kope zake tu mara moja, basi angefungulia koki machozi. Paul alimtazama kwa jicho la huruma, akajikuta akiwa kwenye wakati kama siku ambayo Joyce alimwambia akiendelea kujiliza basi atafotolewa picha na kutengenezewa memes za mitandaoni. Akatamani alipize, lakini aliona haina haja kwa binti wa watu, kwani hakuwa na kosa lolote kwake. Licha ya Paul kumpenda sana Joyce, bado kuna moyo wa huruma uliokuwa ukimjali Happy kwa jinsi alivyokuwa akijitoa mzima mzima kwake. Hapa ukaamua kuvalia njuga msemo wa unapomuua nyani hutakiwi kumwangalia usoni. Happy, kabla hujapata maumivu makubwa, na kuomba tafuta mwanaume mwingine. Mimi sikupendi, sitaki kuja kukuumiza wakati mambo yameshafika mbali sana. Aliongea Paul bila kupepesa kope. Alijivunia roho ya huruma sana. P, hapana, hapana P, usinifanyie hivyo. Sitokuzuia kumpenda Joy. Mpende tu Joy wako. Nafahamu ni furaha ya moyo wako, lakini usiniache, kwani wewe ndiye furaha ya moyo wangu. Nashindwa kuvumilia kuwa bila wewe. Happy, sisi ni watu wazima. Ujue tunavutana kwa kitu gani hasa ambacho mimi sikijui. Kumbe ulitaka tuonane ili tuongee huu upupu. Sasa mimi naondoka, sitaki kusikia unajiongelesha ongelesha, unajisogeza kwangu kama mfupa afisi. Kaa mbali na mimi. Aliongea Paul kwa jazba na kuondoka. Macho ya Happy yalishindwa kuhimili uzito, mifereji ya machozi ikaanza kulowesha mashavu yake. Kiukweli aliumia sana. Aliumia sana kuambiwa maneno makali kiasi hicho kutoka kwa mtu anayetetemesha moyo wake kila akimfikiria. Alitamani kulia lakini alishindwa. Paul aliondoka akiwa na hasira dhidi ya Happy, kwani tangu waanze kubadilishana utamu wa miili yao, basi Happy alikuwa kimganda habanduki kabisa. Maisha hivyo ingekuwa kati yake na Joyce basi angejiona yupo, lakini ndio hivyo tena, alikuwa na Happy ambako aliishia kutoona raha yoyote ile. Hakujua ni kiasi gani ameacha jeraha kubwa kwa mwanadada Happy. Alichofurahia kwake ni yeye kuwa huru na hivyo kumtafuta Joyce kungerudi, na wakati huu akikusudia kutofanya mzaha tena. Alipanga kwenda kubanana na Joyce aidha aishiko au hata kazini mpaka amkubalie waishi pamoja. Licha ya kumpenda Joyce na hata kupendwa na Happy, bado upweke wa moyo wake uliendelea kumtafuna kila uchao. Kaka P, leo usiku unaweza kuwa na nafasi?
Ana alimhoji kaka yake aliyetupa macho yake kwenye laptop yake. Usiku tena? Wapi unapotaka kwenda kuvamia? Paul alitania na kufanya Ana acheke. Hapana bro, nataka kampani yako, kuna sehemu fulani hivi amazing twenzetu. Bibi wako hana nafasi kwani? Au ndio kakususia? Kaka, unajua kuna sherehe huko, nahitaji unisindikize tu japo kwa masaa machache pekee. Nitajivunia sana kwenda kwenye shughuli hiyo na kaka yangu. Paul alikubali kwenda naye kwa moyo mweupe kabisa. Ana alifurahi na kuvalia vizuri, lakini vile vile Paul hakuwa kinyonge, nguo za harama kubwa kubwa tu ndizo alipenda kupigilia mwilini mwake. Ndugu hao wawili waliondoka nyumbani hapo yapata majira saa 1 usiku. Usukani wa gari la Ana akaukamatia Paul na kuendesha kwa mbwembwe nyingi sana. Ana alikuwa kitania tu kuwa gari yake ionewe huruma, kwa maana Paul alionyesha kutojali hata ikiharibika. Walifika kwenye ukumbi husika. Ana akawa mwenyeji wa kaka yake. Walisogezewa vitrei vyenye glasi zilizojaa vinywaji ili waendelee kushushia pindi wakingoja sherehe kuanza. Kila mmoja alichukua glasi yake na punde waliungana na rafiki zake Ana, wengine pale walikuwa wamesimama. Ana akatumia nafasi hiyo kuwatambulisha kwa kaka yake, tena akimsifia haswa. Yaani unajua alikuwa akimsifia. Ana alikuwa akimpigia pasi kaka yake vibaya mno. Unajua Paul alibaki kutabasamu tu na kupeana mikono ya heri. Wapo waliomtazama kwa macho ya matamanio, lakini Paul hakuwa na habari nao. Macho yake yalikuwa makini kuona mambo yanavyokwenda hapo ukumbini. Samahani kaka, nakwenda mara moja kuonana na rafiki yangu wa siku nyingi sana. Nimemwona pale, sikai sana, narudi. Nenda tu, usijali. Ila akitaka kukusumbua niite mara moja. Atakuja kukutana na bwana Pepsi mkubwa hapa. Paul aliongea na kumfanya Ana acheke na kwenda kwa huyo rafiki yake. Paul kinywaji kilikuwa kimekata. Bahati nzuri mhudumu alifika na kuchukua glass, lakini kwenye tray yake kulikuwa na zingine nyingi sana zilizojaa vinywaji. Paul alipotaka kuchukua nyingine, macho yake iliona sura ya mtu kama anayemfahamu. Asante. Inatosha. Aliongea hivyo na kumsogelea mtu huyo. Alipofika hakuamini macho yake kukutana na Joyce akiwa amevalia lile gauni aliloagiza kutoka South Africa. Alimfikia na kuita jina lake, Joyce. Joy aligeuka haraka kumtazama ni nani aitwaye. Oh, my love, ni wewe? Aliongea Paul huku akichanua mikono yake bila woga wote, akikaribisha kumbato la Joyce. Joyce alimzuia kwa mikono. We, nikome. Umefuata nini kwangu? Nadhani nilishakwambia siku nyingi sana kwamba sitaki unifuatefuate kama nzi na kidonda. Joy, lakini mbona huwa tunacheta vizuri tu? Na mimi najua tushakuwa wapenzi. Nilikuwa nakufariji tu kwenye simu. Usijisikie mpweke. Ondoka haraka hapa kabla mpenzi wangu hajafika. Usije ukaniharibia mudi au siku yangu katika hii sherehe. Joy, nakuomba usinifanyie hivyo mpenzi. Nakupenda, nakupenda sana unajua. Joy alisukuma mikono ya Paul baada ya kuona anazidi kumsogelea na anataka kuanza kumshika mwilini na kumkumbatia kabisa. Paul aliyekuwa kajilegeza kidogo alirudi nyuma na bahati mbaya alijikuta akimgonga mhudumu na wote wakaanguka chini. Glasi kuvunjika ziliwashitua watu na kufanya wageuke kuwatazama pale chini. Mhudumu aliomba samahani na kunyakua tray lake na kukimbilia kaunta. Paul akiwa kwenye vazi lake la bei na kuna upande vinywaji vilimwagikia kwenye nguo zake. Alimtazama kwa huruma Joyce, lakini ndio kwanza Joyce akawa anacheka. Aliondoka kabisa eneo hilo. Paul machozi yalikuwa yakimtiririka tena. Ana aliyekuwa kando aliona kila kitu.
Alikuja na kumnyanyua kaka yake kisha akamtaka waondoke haraka sana. Walifika nje na kuingia katika gari. Kaka, ndio nini kunidhalilisha kiasi kile? Alianza Ana kuhoji. Ah, dada, mimi nakudhalilisha kivipi? Ili hali mimi ndiye ambaye nimedhalilishwa. Kaka, kwa nini unapenda sana kujiliza kwa Joy wakati kasha kukataa? Kwa nini lakini? Ondoa hiyo mada masikioni kwangu. Na wewe unataka kunichanganya kichwa? Unataka kunichanganya kichwa kabisa? Hapana kaka. Kipindi ukiwa na Happy ulikuwa na furaha sana kama jina lake. Tena ulikuwa na furaha tele, lakini unamng'ang'ania Joy aje kukuliza hadharani. Hivi napatwa na hasira kiasi gani kaka? Jaribu kutumia akili. Lakini hiki kijoo hiki itakuwa kimekulisha kitu. Kimekulisha nini hiki? Ana alishindwa kujizuia, akajikuta ameanza kumfokea kaka yake. Hakupenda kuona kaka yake anazidi kushikilia sehemu inayomsababishia maumivu, ili hali mtu ampendaye yupo. Po alishikwa na hasira sana. Tayari mkono wake kuume ulikuwa umemfumbata ngumi kubwa, ilibaki kidogo tu amtwange nayo Ana dada yake, lakini akajizuia kwa maana isingebadili kitu. Alitoka nje na kuubamiza mlango wa gari la Ana kwa hasira sana. Tangulia nyumbani na kigari chako hicho. Sasa unifuate tena kunivuruga mimi. Hutotamanika nakwambia. Po aliongea maneno hayo na kuondoka pembeni ya gari hilo bila kusubiri neno toka kwa Ana. Safari ya kwenda ajuako yeye mwenyewe ikaanza. Ana hakuthubutu kabisa kushuka nje ya gari lake. Alibaki amekaa pale pale huku macho yake akimtazama kaka yake akitokomea kwenda upande mwingine na si kurudi ndani ukumbini. Yaani kilichowapeleka huko hawakukifurahia kabisa. Utamu wa sherehe uligeuka uchachu mtupu na kuwakosanisha baina yao. Ana alijikuta akipata kichefuchefu cha kurudi ukumbini na mwisho kuamua kutekenya ufunguo wa gari lake, halafu akazungusha usukani kurudi barabarani. Safari ya kwenda kwao ikaiva, asijue hata kaka yake ameelekea upande upi. Ilisikitisha sana kiukweli. Kilichomtisha ni maneno makali ya Paul kabla hajaondoka. Anamfahamu vizuri kaka yake, akikasirika basi kumrushia mtu makonde hajifikiri kabisa, ni kufanya vitendo tu. Alikumbuka shule Paul aliwahi kuchokozwa na maneno ya kejeli na alionya mara moja tu, lakini wahusika walishupaza shingo zao kuendelea na utani, kitu kilichochochea hasira zake mpaka akawadunda ngumi za visogo, na huko ndiko alikoumiza watu hao. Heshima ikaja, kila mtu akimwona amekasirika basi hamsogelei kabisa. Alikokota kigari chake cha kuvimbishia mabega mbele ya rafiki zake kuwa anamiliki usafiri unaokunywa mafuta, sio kusafiri kienyeji mithira mifugo, mpaka alipofika kwao. Alifunguliwa geti na kuupaki usafiri huo kwenye maegesho ya magari vyema kabisa. Baada ya kujitosa ndani akiwa peke yake, mama alimrukia kwa swali, kaka yako umemwacha wapi? Ni yeye ametaka kubaki. Ningefanya nini mimi? Ana alijibu hivyo, lakini kimoyomoyo alipatwa na hofu juu ya sehemu aliyopo Paul. Paul upande wake, huku baada ya kuachana na mdogo wake, alikuwa na hasira mno. Aliruhusu macho yake yatafute haraka sehemu anayoweza kupooza akili yake dhidi ya hasira na maumivu yatokanayo na maneno aliyoambiwa na Joyce. Macho yake yaliinasa lodge mojawapo, na bila ajizi aliingia ndani na kuketi kwenye meza pekee kabisa. Alikaa peke yake na aliamua kujitenga kabisa. Hiyo meza iliitenga pembeni. Licha kuwa mgeni kwenye swala la kubugia vilevi, lakini siku hii hakuogopa hata kidogo. Paul hakuwahi kabisa kuonja wala kutia chupa ya kilevi mdomoni kwake, hata mara moja. Bia nyingi zililetwa kwenye meza yake, alafu akaanza kuziparamia kwa pupa. Hakujali hata kama zitamlevya kiasi kikubwa. Yeye alichowaza ni kuwa kama akinywa nyingi basi kiasi kingi kikianza kuzunguka mwilini kitapunguza kama si kutoa kabisa mawazo au maumivu aliyokuwa akiyapitia. Meneja wa lodge hiyo alikuwepo jirani kabisa siku hiyo, tena akiburudika na wateja wake wazuri kando alipokuwepo Paul. Alikuwa akimtazama Paul kwa udadisi mwingi sana namna ambavyo alikuwa anazinywa pombe. Paul ambaye alionyesha ugeni kwenye sekta hiyo. Walevi unajua huanza kunywea glasi kwa bia za kwanza, halafu zikichanganya ndio huamua kutumia sasa chupa. Lakini Paul alipofunguliwa hakutumia glasi wala nini, yeye alikuwa anavamia chupa moja baada nyingine, tena kwa fujo kama aliyekuwa kwenye mashindano ya kutumia muda mfupi kunywa vinywaji. Meneja alijua huyu ni mgeni kwenye mambo hayo, akahisi kwa kasi ya Paul basi ni hasira au mawazo ambayo alikuwa anamzidia. Vitu hivyo vilimfanya afike kupata tiba. Happy aliona ushauri aliopewa na Anna kuwa Paul ameonyesha dhahiri kutompenda, hivyo akamate 50 zake, alianza kufanyia kazi. Aliamua kuwa mbali kwanza na Paul ili maumivu ya maneno machachu kutoka kwa Paul yaweze kupoa. Happy aliona ushauri aliopewa na Anna kuwa Paul ameonyesha dhahiri kabisa kutompenda, hivyo akamate 50 zake, alianza kufanyia kazi. Aliamua kuwa mbali kwanza na Paul ili maumivu ya maneno machachu kutoka kwa Paul yaweze kupoa. Pamoja na kujiweka mbali na mwanaume huyo, Happy alijipa matumaini chanya eti Paul atabadili maamuzi ya kumrudia. Asijue Paul ashafika na kujitua mzima mzima kwa Joyce, kuondolewa ilikuwa haiwezekani. Aweni ya moyo aliipata, lakini alipokuja kujua Paul wake anampenda, bado anaendelea kujiliza kwenye himaya ya Joyce, akajikuta akiumia sana. Funguka my P, fungua moyo na kupenda sana mwenzio. Nipende baba, hutojutia wala kuumizwa moyo wako. Mimi ndiye najali maumivu yako. Ni mimi ninayeyapa thamani machozi yako, kwa maana hujui tu upendo wa kweli ulivyojaa ndani ya moyo wangu baba. My P, najua uwangu, basi fanya hima usichelewe. Usichelewe kurudi, maana tunachelewesha wanetu kuanza shule. Alikuwa akiongea Happy tena peke yake ndani ya chumba chake. Alikuwa kajilaza usiku huo kitandani, ameukumbata mto huku akijitesa kwa hisia nzito za mahaba dhidi ya Paul. Paul alikuwa ndani ya ukumbi ambao watu waliendelea kutazama runinga huku wakinywa bia bila kipimo. Bahati nzuri, loji hiyo ilikuwa ni ya watu wenye fedha kidogo, watu wa hadhi yake, labda msikilizaji utakuwa unanielewa vizuri. Hapakuwa na kelele wala fujo kama sehemu zingine ambazo huwa zipo changanyikeni ya watu wengi sana. Alizidi kuzikata bia kwa hasira, na baada ya kufikisha bia 4 kati ya 10 alizoagiza, akili sasa ikaanza kukatika katika ya mawasiliano. Unajua alijihisi kichwa kuwa kizito sana na kubugia zingine hakuweza. Najua alikuwa sio mzoefu, sio mtu wa hizi kazi za pombe. Muda wote meneja alikuwa makini naye sana. Hakutaka mwanafunzi huyo ailaani pombe siku ya kwanza. Imekuwa ni kawaida yake kwa karimu wanaojifunza na ameweza kujipatia wateja wa kudumu sana. Wao wanasema kwamba mteja ni mfalme. Paul alijikuta akisimama na kuanza kuondoka, bia zake zingine akiziacha mezani. Akili yake ilimtuma aanze kuongea peke yake. Akaanza kuongea tena kwa sauti ya kilevi kubwa kwelikweli. Alifanikiwa kutoka nje japokuwa mwendo wake ulikuwa ni wa kunyatanyata, halafu anapiga hatua 3 mbele, 4 kurudi nyuma. Anakuja 2 mbele kisha anakwenda pembeni huku mwili ukinesanesa. Kiukweli alikuwa amelewa vya kutosha. Walevi waliomuona walimuona kama mlevi katika hizi kazi.
wakaanza kumpigia makofi na kumshangilia kama kumpa motisha ili aweze kutoka nje. Paul alitembea mzima mzima kwa kuyumbayumba na kwenda kuparamia meza ya watu wengine, akaangukia hapo. Walevi waliokuwepo hapo walimnyanyua na kumtaka aendelee na mwendo kutoka nje bila kujali hata kama alimwaga bia zao. Walikuwa na umoja sana hawa walevi. Na unajua Paul akiwa na akili isiyokuwa yake aliona mlango hautoshi. Kwanza alikumbatia ukuta mpaka alipobahatika kutoka nje, lakini huko upepo ukachanganya na alikosa balance na kwenda kuangukia kwenye viunga vya maua. Watu waliendelea kushangilia huku wakipiga makofi. Meneja aliamua kumfuata akiwa na mhudumu wake wa kike. Walifika na kumnyanyua Paul, halafu wakamhoji machache, lakini waliambulia maneno yasiyoeleweka. Ulimi wa Paul ukawa mzito hafla. Wawili hao walisaidiana kumkokota mpaka kwenye chumba mojawapo akapumzike huko. Meza yenye bia zake ilitawaliwa na wale alioparamia bia zao na kuziangusha, hivyo wakapata fidia yao ya kutosha. Paul hakuwa akijielewa hata kidogo. Dakika hizo alilazwa kitandani na yule mhudumu alimtoa viatu na kufunga mlango. Paul alibaki kukoroma asijue sehemu aliyopo. Kitu cha kushukuru au kitu cha kumshukuru Mungu ni kwamba fedha na simu ya Paul vilikuwa salama salmini. Tukirudi nyumbani kwao, Mama Paul hakuwa na amani juu ya kijana wake. Unajua mzazi ni mzazi, mama ni mama. Alihofia sana Paul kwenda maeneo yasiyofaa, kwani Paul alikuwa ni mtu wa ndani tu asiyekuwa mzoefu na kuzurura huko nje. Waliendelea kumtwangia hewani, yani kumpigia simu, na simu ilikuwa inaita bila kupokelewa. Paul hakuwa na habari wala hakuelewa chochote, nao hawakuchoka kumpigia. Wewe ndio sababu ulimchukua nini? Hebu tujuze kwanza kila kitu. Mama Paul alihoji kweli, na alihitaji kujua yote kutoka kinywani mwa Ana bila kutetereka. Hakutaka kuzungushwa kila dakika ili hali hajui alipo mtoto wake wa kiume Paul. Mama, mimi sijafanya kitu chochote eti. Paul alikasirika baada ya kuonana na Joy. Kwa hiyo kumbe umemuuza kaka yako kwa Joy. We mtoto hatari sana na hufai. Mama huyo aliongea kwa mshangao huku akipiganisha viganja vyake na kutikisa kichwa kusikitika kwa namna hiyo. Hapana mama, sikuwa na nia mbaya kwenda na kaka. Ehe, nijuze, hiyo ni yako nzuri ilikuwa ni ipi? Nilitaka anipe company tu. Kuonana na Joy sikupanga kweli, halafu sikufahamu kama Joy atakuwepo kwa maana hakualikwa siku hiyo. Ana aliendelea kujitetea ili kupoza hasira za mama juu yake. Mama yao hakumpa nafasi ya kufahamu mengi, alipiga mstari kuwa Paul aliongozana na Joyce. Ana kuona anashambuliwa mithili ya mtu anayeng'atwa na nyuki, akafunga zipu mdomo wake na kutulia, kwa maana kimuhemue cha mama yake kiliharibu utulivu wa yeye kusema yote kiupole zaidi. Au tumpigie Joy tujue kama ni kweli upo naye? Ana akauliza huku macho yote yakiwa kwa mama yake. Achana naye, mtu mzima yule. Bwana Sewa aliongea huku akinyanyuka na kujitosa chumbani kwake. Fikra zao kudhani Paul yupo na Joyce zilituliza moyo wa mama yao pamoja na Bwana Sewa. Wazazi hao waliafiki uamuzi wa Paul kumfuata mtu ampendaye. Mama Paul alifurahi mno. Alifikiria namna Paul anavyorudi akiwa na tabasamu mwanana. Alijikuta akishukuru kwa Mungu ujio wa Joyce kwenye maisha ya Paul. Aliona Joyce ndiye alifika kubadilisha jumla ya maisha ya Paul. Maskini hakujua umdhaniaye ndiye kumbe siye. Joyce ndiye alikuwa mtu anayemkoroga na kumvuruga kijana wake mpaka anafanya vitendo vya ajabu. Mama huyo vile vile alizipiga hatua zake kwenda kulala. Ana alinyosha chumbani kwake kupumzika, lakini nafsi yake bado iliendelea kumsuta kwa maneno yake machachu.
aliyomtolea kaka yake kabla hajaondoka kule pale nje ya ukumbi. Hayakuwa maneno mazuri hata kidogo, kwa sababu ni hayo yaliyochochea hasira za Paul mpaka kupelekea atoke garini na kuondoka zake. Alijitahidi kulala lakini usingizi hakutaka kumzoa. Alipuuza hofu dhidi ya Paul, kwani kaka yake ni mtu mzima na haifai kuchungwa mithili ya mifugo ya kwenda kutolewa mahali. Asubuhi na mapema mhudumu alifika chumbani kwa Paul na kumkuta bado akili yake imelewa tu, yani haelewi elewi. Hakuelewa kitu zaidi ya kuongea maneno yasiyoeleweka. Dakika hiyo hiyo simu ya Paul iliita na aliyekuwa akipiga alikuwa ni Ana. Mhudumu aliipokea na kuisogeza sikioni. Habari za asubuhi, mhudumu alisabahi kwa sauti. Njema tu, wewe ni nani? Na mwenye hii simu yuko wapi? Afadhali umempigia. Mimi ni mhudumu kwenye lodge aliyolala jana mteja wetu. Amelewa hajiwezi. Kama unaweza kufika kumchukua itafaa zaidi. Alikarimu mhudumu yule kwa sauti ya upole. Sawa, tunakuja muda sio mrefu. Ana aliongea na kukata simu. Taarifa hizo zilimshtua sana Ana na kufanya moyo wake utaharuki. Mapigo yalianza kwenda kwa kasi, mputa mputa sana. Ana aliwaeleza wazazi taarifa hiyo. Baba yao mzazi Bwana Sewa alikopoa ufunguo wa gari yake na kutoka kwa kasi nje. Alihitaji kwenda na Ana kwenye lodge ambayo ilisemekana Paul yupo. Uzuri lodge hiyo Ana anaifahamu vizuri kabisa kwa sababu ilikuwa ni mita chache tu kutoka kwa ukumbi wa sherehe ulipo. Bwana Sewa alishikilia usukani na kulisereresha gari kwa kasi ya mashindano. Mwendo wake uliashiria ni mtu aliyechanganyikiwa akili. Ndani ya gari kimya kilitanda. Ana hakuthubutu kusema kitu chochote. Akabaki kutoa maelezo tu, huku moyoni akiomba Paul awe mzima. Endapo Paul angepatwa na madhila, basi mama yake asingekoma kumgombeza na kumlaumu Ana. Walifika lodge na kushukuru sana katika uangalizi aliopewa Paul. Bwana Sewa alilipia gharama kadhaa na kumchukua mtoto wake. Muda huo afadhali kidogo akili yake ilianza kupata nguvu. Akawa anatambua baadhi ya vitu na hata hao watu ambao walifika hapo aliweza kuwatambua kwamba huyu ni dada na huyu ni baba. Bwana Sewa aliamua kunyoosha naye, yani kurudi naye nyumbani. Walifika nyumbani na kumuita daktari wa familia aje kumtazama Paul. Daktari hakuchelewa kuitikia wito, alifika mara moja nyumbani. Paul alipewa baadhi ya dawa na daktari akaamuru aachwe huru apumzike mpaka pale pombe ikiisha kwenye mzunguko wa damu, kwa sababu wakati huo asingeweza kumfanyia huduma yoyote ya kimatibabu, kisa tu pombe ilikuwa iko damuni bado. Walishukuru na Paul akabaki amepumzika chumbani kwake. Masaa yalisogea mpaka Paul akarejewa na fahamu kamili za akili yake. Mwili ulijihisi uchovu usiokuwa kawaida. Joy kakufanyia yote haya au? Mama Paul alimchapa swali Paul. Hapana mama, hapana. Hayo ndio aliyokuambia binti yako? Alisema uliongozana na Joy kisha yeye akarudi nyumbani. Mama alishinikiza habari alizoziunganisha akilini mwake kutokana na maelezo hafifu ya Ana. Ana aliyekuwa pembeni alishangaa jinsi mama yake anavyoogopa. Aliondoka eneo hilo akihofia mabishano na Paul kuzuka. Ehe, basi mama, achana naye. Nilifika kunywa ili nipoze mawazo, maana sherehe yao ilikuwa ovyo tu. Mimi nashukuru Mungu umzima babangu. Huyo Joy mbona kakuvuruga sana mwanangu? Alikupa nini? Au kakuroga? Mama, habari za kurogana zinatoka wapi tena? Mimi nampenda tu Joy, ni vile ambavyo huwa ananitegea miiba njiani kila nikimfuata. Huyo ndiye mke wangu mama. Utake usitake. Mimi sijakataa chaguo lako, lakini tafuta njia nzuri ya kujielezea kwake. Kupenda kwako kusikutese mwanangu, maana unavyoteseka sana unaniumiza mimi pia. Ukishindwa omba hata ushauri kwa mdogo wako Ana, sawa? Mimi pia namtaka yule Joy.
Namtaka kwa udi na uvumba. Kwanza kabinti kazuri, alafu kanaendana safi kabisa na wewe. Ini mmematch. Maneno hayo yalirejesha faraja na tumaini jipya kwa Paul. Paul akajikuta akipata nguvu za kushangilia. Mama akafurahi kuona mtoto wake amepata furaha tena. Alipenda sana kijana huyo. Yaani mwamba alipenda kweli kweli. Furaha ya Paul ni furaha yake. Mpaka jioni inafika, Paul alikuwa sawa kabisa. Hana hata tone moja la bia linalozunguka kichwani mwake. Usiku ndani ya chumba cha wazazi, mazungumzo yaliendelea kurindima. Bwana Sewa alikakamaa mishipa shingoni akikataa vikali kilichompata Paul. Alisema hawezi kulifumbia macho jambo hilo linalohatarisha maisha ya kijana wake. Licha kuwa na watoto wawili, lakini bwana huyo alimpenda sana Paul kuliko binti yake. Paul hakuendana na vilevi kabisa. Bia kadhaa tu amelewa vile, tena kwa sababu ya mwanamke. Bwana Sewa akaona Paul anaweza kubadilisha sehemu ya kupoozea hasira akikataliwa, yeye anakimbilia kubugia bia za kutosha, akijidanganya kupoza hasira. Mzee akaogopa sana kupoteza jembe lake analolikubali mno, jembe ambalo litasimamia urithi wa mali zake. Mimi naona huyu amechanganyikiwa akili yake kabisa. Tumtafutie daktari wa afya ya akili amvute na kumtoa mwanangu korongoni kuko. Bwana Sewa alishauri tena. We, usithubutu kufanya hivyo. Umesahau yule dada ule aliyemlamba makofi. Sitaki kukosana na watu bure. Huyu ni mzima, ni vile tu kampenda huyo Joy. Mama huyo alimtuliza mume wake huku mkono wake ukifanya talizi kwenye kifua cha bwana huyo. Sawa, mimi nashauri tuenzetu South. Tukikaa huko hata mwezi basi akili yake itatulia. Hapo umetoa point sasa. Niachie mimi, nitamshauri atakubali. Yaani afadhali apone. Wewe unahangaika na Ana. Unasingizia unampenda Paul kumbe muongo. Huo uliosema ndio uongo sasa. Paul ndiye aliyeniheshimisha nikaanza kuitwa mama. Yaani imeanza kuitwa mama Paul. Au umesahau wakati ule tunajitafuta? Nampenda sana mwanangu P. Aliongea mama huyo na kuendelea kutariziana na mume wake wa kila raha zao juu ya comfy ya 6x6. Juu imetandikwa mashuka yao ya manyoya mazuri kabisa. Kesho yake mama aliwaeleza wanaye juu ya safari ya kwenda Afrika Kusini kula bata pamoja kama familia, lakini mkakati ulikuwa na lengo madhubuti la kumsaidia Paul. Ana alikubali na kuanza matayarisho madogo madogo, kwani tayari baba yao alishakata tiketi za kusafiri siku ya kesho yake. Kimbembe kikawa kwa Paul kukubali safari ya kuelekea Afrika Kusini. Mama alitumia kila maneno, lakini Paul aligeuza akili yake jiwe. Hakutaka kuelewa safari hiyo kabisa. Baada ya kuvutana sana na Paul, alimwambia yupo tayari, na ili kuthibitisha hilo alivuta kibegi chake kidogo na kuanza kupanga vitu muhimu kwa ajili ya safari. Mama yake alibaki kujiuliza kuwa ilikuwaje Paul alibadili maamuzi ghafla. Mchana Paul aliendelea kuperuzi WhatsApp kwa simu yake, na bahati nzuri alifanikiwa kuinasa status ya Joyce. Status ilikuwa na picha ya Joyce aliyejifotoa kuonyesha nyumba aishio. Chini ilisindikizwa na maneno ya love myself, yaani najipenda mwenyewe, pamoja na emoji za kimoyomoyo zinazodhihirisha upendo wa dhati kutoka moyoni mwake. Kwanza Paul alishangaa kuona bado Joyce hajafuta namba yake. Ukizingatia na yote yaliyotokea jana yake ukumbini, alizidi kuumia moyoni. Pili, Paul aliitazama kwa makini picha hiyo na aliweza kuona ghorofa fulani kando ambalo alilifahamu vizuri sehemu ambako linapatikana. Unajua alikuwa anaizoom ile picha vizuri, anaizoom yeye ni kupenda. Alirukaruka na kupiga screenshot picha kwa matumizi binafsi. Alifurahi sana kupa ngamua haraka nyumbani aishipo Joy.
Basi mapema asubuhi wanafamilia wote akiwemo Paul walidamka. Kila mmoja alifanya matayarisho madogo na kujiweka sawa, kisha baba akaita dereva familia ili awasogeze airport wote kwa pamoja. Nyumbani hapo mlinzi pamoja na Tunu ndio waliokusudiwa kusalia. Dereva alifika haraka na kuwachukua watu wanne na mabegi yao. Safari ya kwenda airport ikaiva. Hawakuchelewa kufika, kila mtu aliunga kwenye mstari kuhakikiwa pamoja na kukaguliwa nyaraka zao muhimu, kisha wakakwea ndani ya ndege au kuelekea South Africa. Ndani ya ndege Paul alikuwa ni mtulivu mno siku hiyo. Aliketi kwenye siti yake pembezoni mwa mdogo wake huku wazazi wao wakiketi siti za nyuma. Paul alifunua kitabu chake cha riwaya tamu na kuanza kuzuga kusoma. Kaka, mbona uko serious hivyo? Bado tu hujanisamehe? Ana aliuliza huku akilazimisha kutabasamu. Paul alifunika kitabu chake na kumtazama Ana. Akamwambia, hapana, nishikie hiki, ngoja nikapunguze uzito mara moja. Ana alipokea kitabu huku Paul akiondoka akidai kwamba anakwenda maliwatoni. Dakika zilisogea na Paul hakuonekana. Tangazo la kwanza safari lilitolewa na mhudumu kwa kutumia mic, tena akitumia sauti yake tamu ya kike kuchombeza abiria kujitayarisha ili ndege ianze kuruka. Ilikuwa ni taarifa kufunga mikanda yao kabla ya kupaa. Ana hakuhofia kitu, akajua labda kaka yake yupo kung'ang'ana na mizigo migumu chooni kana kwamba alikula mapera. Ndege iliacha ardhi ya Tanzania na kuanza kuyakata mawingu kwa spidi ya wastani. Ana alitazama namna mandhari ya Dar es Salaam yanavyofifia na mwisho hayakuonekana kabisa, kwani ndege ilimezwa na mawingu. Baada ya utulivu, Ana alihamia kusoma riwaya aliyopewa amshikie kaka yake, ukurasa wa kwanza, na vile ilikuwa ni tamu, akajikuta akipunguza tu karatasi bila kumkumbuka kaka yake Paul. Taratibu zote za kumtafuta Paul ndani ya ndege zilifanyika na wakagundua kwamba Paul alishawakimbia. Baba alibaki kucheka tu kwa jinsi Paul alivyokuwa jeuri. Yaani hakuamini kama kijana wake ameweza kufanya maamuzi magumu kiasi hicho kwa ajili ya mrembo Joyce. Hakuwahi kumtia machoni Joyce hata mara moja. Akajikuta anatamani afahamu hata umbile au muonekano wa Joyce ulivyo. Akaanza kutengeneza taswira kuwa labda Joyce itakuwa amechanganya na asili ya Kiarabu au Kihindi hivi, yani it's like shombe shombe. Akaenda mbali zaidi kudhani Joyce atakuwa kajazia na kufungasha mali adhimu nyuma, kwani huo ndio ugonjwa wa vijana wengi kwa karne hii. Kumbe hata haikuwa hivyo. Joy alikuwa ni Mtanzania halisi, tena ni mweupe sana, wala hata hajafungasha mzigo mkubwa. Alibeba mali ya kawaida tu ili kuzuia mtoto aliyebebwa mgongoni asiporomoke na kuanguka chini. Joyce huyo ndiye alimvuruga akili yote kaka Paul. Msikilizaji, kumbe Paul alipoaga na kwenda chooni, alitoka moja kwa moja hadi nje na kuondoka kabisa eneo la airport. Ni simu yake tu aliyokuwa nayo mfukoni, na sababu kubwa yeye kuondoka ni baada ya kufanikiwa kuyanasa mazingira ambayo Joyce alipiga picha. Alitaka kwenda mpaka huko. Kufanya yote hayo haikuwa rahisi, bali ni upendo wake mkubwa dhidi ya Joyce. Hakutaka kuishi mbali na mazingira aliyopo Joyce. Hakuona kama anaweza kuchuma faida yoyote ile kwenda South Africa. Tena kwa shinikizo la mama yake, amani na furaha yake ni kusalia Dar es Salaam, ambapo kuonana na Joyce wake ni jambo la kunusa tu. Paul aliamini fimbo ya mbali haiui nyoka, hivyo haja ya kung'atuka mazingira da hakuiona hata punje. Safari yake iligota nje ya kampuni ya baba yake Bwana Sewa ili aonane na Joyce ofisini kwake. Aliambulia patupu, kwani Joyce bado alikuwa hajafika. Kwa muda huo kuto kuwepo kazini, Paul akapigilia mstari ya kwamba huenda Joyce siku hiyo kachukua udhuru, ananyoosha mbavu tu kujipumzisha nyumbani kule, picha status ilikoonyesha.
Alisogea kwa wakala wa mtandao fulani na kutoa fedha kiasi kikubwa kwa matumizi yake, akiitayarisha akili na mwili tayari kwenda kule Joyce alikopiga picha. Paul alichukua usafiri wa pikipiki ili asicheleweshwe na foleni za asubuhi. Walitumia muda mfupi tu kufika mtaa ambao Paul alihitaji kuteremka. Alimlipa yule dereva nauli yake na kumshukuru sana. Aliangaza macho yake huku na kule kuchunguza vizuri nyumba ambayo inawezekana Joyce alipiga picha toka ndani kwake. Alisimama upande ule ule akiliacha horofa kubwa mkabala na yeye. Miti kadhaa iliyokuwepo ndani ya nyumba kwenye picha ilimsaidia aigundue haraka. Alifurahi kuing'amua kirahisi mno. Bila kupoteza muda alifika getini na kubisha hodi. Baada ya sekunde chache alifika Masai kumfungulia. Masai huyo alionekana ndiye mwenye dhamana kulinda, yani security guard wa nyumba hiyo. Habari Masai, Paul alisalimia. Jema je, karibu, kusaidia nini? Kama sijakosea hapa ndio nyumbani kwa Joy. Hujakosea hata kidogo, hapa ndo penyewe. Afadhali, sijui nimemkuta lakini huna bahati kaka. Bosi imeondoka dakika 5 zilizopita. Duh, kwa hiyo kurudi mpaka jioni au ametoka mara moja? Kwa kweli mimi sijui. Unaweza mpigia simu yake umuulize mwenyewe. Sawa Masai. Shukran sana. Aliaga Paul huku akigeuka na kuanza kuondoka. Masai alifunga mlango na kukirudia chumba chake kidogo na kutulia zake. Paul aliuma meno yake kwa hasira, kwani kumkosa Joyce alijua tu atakuwa amekwenda ofisini. Kurudi tena ofisini kwa Joyce hakuona tija. Akafurahi kupafahamu nyumbani kwake, kwani kumfuata hapo ilionekana sehemu salama na rahisi sana. Msikilizaji, hii ni sehemu ya 3 ya simulizi inayoitwa Moyo Mpweke. Sehemu ya 4 na ambayo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, tutakuja kufahamu kitu gani ambacho kiliendelea mara baada ya Paul kupafahamu kwa mrembo Joyce. Lakini kumbuka kwamba tayari Paul safari ya Afrika Kusini alikataa. Maana yake ni kwamba alitoroka mara baada ya kuingia katika ndege. Kabla kuanza safari akatoroka, na hii yote ni kwa sababu ya mrembo Joyce. Lakini siku ambayo alimfuata Joyce kule kwake hakumkuta. Waliwasiliana na mlinzi na akaondoka na tabasamu kwamba japo napajua siku nyingine huenda nikarudi, na itakuwa ni njia rahisi sana kupafikia au kumfikia mrembo Joyce. Tukutane katika sehemu ya 4 na ya mwisho kabisa ambapo tutakuwa tunaifunga simulizi yetu. Langu jina Emmanuel Chilimo, Imat Boss TZ. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari za simu 0657 20 31 46. Hii ni Emotion Walls, simulizi za sauti. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata simulizi zetu kwa wakati sahihi. Endelea kuwa nasi.